Mungu wetu mtakatifu, tunakuinua na kukubariki. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Baba, wewe ni mshindi siku zote, unatushindia. Tunakupenda, ndiyo maana tunasema ndiyo kwako. Hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, naipandia madhabahu hii ya Tunduma FM na Ebeneza TV na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimeongozana na mtumishi, karibu jitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongereni kwa ushindi.
Amen. Tunashukuru Mungu kiukweli, ushindi mkubwa sana.
Hongereni sana. Amen.
Amen. Ulikuwa unaomba mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tunaamini hivyo kwamba ulikuwa unaomba.
Ndio, ndio.
Goti, ulisugua goti.
Amina.
Amen.
Amen. Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga.
Mm.
Kwa wasikilizaji wetu wa YouTube channel mnaweza kutupata kwa kuandika Ebeneza TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na comment. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga kama alivyonitambulisha mtangazaji, lakini nataka niweke mambo kadhaa kama jambo moja tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kwa wasikilizaji wetu walioko Mbozi huko, kesho tunaianza semina mahali pale Ng'amba. Tutakuwa na semina ya siku 4 kuanzia kesho mpaka Jumapili,
Okay. Okay.
eneo pale kwenye kanisa la Moraviani New Life in Christ, wametualika pale, tutakuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi hii hasa kufika Tunduma FM.
Mm.
Tunasema yeye ni Ebeneza kwa jinsi ambavyo ameendelea kutushindia zaidi na zaidi, hasa kwenye chombo chetu Tunduma FM. Yehova Mungu wetu anayetupenda ametutetea tena, tuko hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Somo la leo, mimi ni mwalimu. Somo la leo ni njia ya kujiondoa na madhabahu ya miungu ili ufanikiwe. Njia ya kujiondoa na madhabahu ya miungu ili ufanikiwe. Njia ya kujiondoa na madhabahu ya miungu ili uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila kitu ambacho tunachokifanya hapa duniani, hasa kila ambacho unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuwa na mazingira ambayo namna gani ambapo unatokeje kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu ndani yake unahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo, kwa sababu tunapeleka watoto shuleni ili watoto waweze kufunguka na kuwa vizuri, lakini pia wafanikiwe. Ndio lengo la mwana mzazi yoyote.
Amen.
Lakini pia kama ni kwenye neno la Mungu, lazima utambue hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu namna ambavyo unahitaji kuondokana na miungu kuingia kwenye mafanikio. Ndilo ambalo somo tunaenda kufundisha. Kwa hiyo ni kwamba kinachotokea ni kwamba lazima kuna kitu ambacho kikikamata maisha yako huwezi kufanikiwa.
Amen.
Na miungu ina nafasi kubwa. Watu wengine ambao hawaelewi ni kwamba miungu inasimama na yenyewe ili iabudiwe kama tunavyomwabudu Mungu huyu tunayemfundisha. Ndiyo shida yake. Kwa hiyo ikikaa namna hiyo ni kwamba matokeo yanayotokea yanatokea matokeo ambayo si mazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu miungu ina affect, inaweza kukuachia uokoke, lakini miungu ikaendelea kuwa pamoja nayo.
Mm.
Yaani na wewe ukawa na tabia ya ukoo wako jinsi ilivyo.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ina yenyewe shida yake inataka iabudiwe kama, yani uiabudu. Kwa hiyo kama uiabudu, kwa maana hii inaweka connection. Kwa hiyo ikishaweka connection ni kwamba huna namna.
Na ndio maana saa nyingine nasema usione mtu anasema nakataa kuokoka, nakataa kuokoka, wala sio yeye na wala sio kusudi la Mungu kwamba mwanadamu yote aliyepo duniani eti asiokoke. Sio kusudi la Mungu. Na saa nyingine Biblia inasema kuokoka ni lazima. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu ndani ya miungu ndiyo shida iliyokamata maisha ya wanadamu, iliyokamata maisha ya watu wengi. Kwa hiyo ndani yake ina maana ni kwamba kama hivyo huwezi kujua, ni kwamba huwezi kufanikiwa, kwa sababu kuna matokeo lazima utumie nje ya miungu. Ukiwa ndani kwenye mfumo wa miungu ni kwamba una hasira kama venyewe walivyo ndugu zako, unafanya vituko hata kama unaenda kanisani, unafanya vituko kama wanavyofanya watu wengine. Kwa maana hiyo kwamba na wewe unajishangaa kwa nini ninafanya hivi, lakini shida kubwa inayokuwepo ni miungu ambayo imewekewa. Umewahi fikiri uko tumboni? Umewahi fikiri uko mazingira ambayo yapo? Ni Yeremia alikuwa tumboni na akaambiwa kwa Mungu, Mungu akamwambia Yeremia, na alikutakasa kutoka tumboni mwa mama yako. Yaani kabla mimba haijatungwa mimi nalikutakasa. Umewahi fikiri namna ambavyo, kwa nini connection hizi zinasumbua sana watu wengi? Unasikia wanasema huyu alikuwa mtumishi, lakini saa nyingine amekamatwa na mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ambayo okay, hapendi, lakini inampa matokeo ya kusema afanye, kwa sababu namna kingine ambacho kiko kwake kimejaa kwake, na maana ni miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimesema ni kwa sababu tunataka tufanikiwe, na mimi lengo langu kama mwalimu, nataka msikilizaji wangu wa Tunduma FM uweze kufanikiwa kabisa, utoke kwenye mitandao ya miungu uingie kwenye mitandao ambayo nani. Kwa hiyo unafanikiweje? Ukisoma Mambo ya Walawi 11 ule mstari wa 44. Mambo ya Walawi 11 ule mstari wa 44. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kati ya njia mojawapo ili kuondokana na miungu isikufuatilie ndani yako, Bwana anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni ambaye ni Mungu Bwana anasema yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo anachotafuta kwa mwanadamu, anachotafuta kwa mlokole, anachotafuta kwa Mkristo, anachotafuta kwa mtu yoyote, anatafuta ndani yake. Anasema iweni watakatifu, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu ni kwamba ndani yako ina maana hakuna mazingira ya miungu kukufuata wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake umebeba. Ndio maana anasema usijaribu kubeba uchafu. Ukiwemo uchafu ni kwamba adui au kitu chochote ambacho ni dhambi, ina maana kinatokana na vile ambavyo unavyotembea. Kwa sababu kati ya kitu ambacho unahitaji kucheki ni vile ambavyo uchafu unavyoingia kwa mtu. Ukiingia kwa mtu ndio unaondoa utakatifu. Unaweza ukabaki na jina lako, lakini utakatifu kaondoka. Kwa hiyo neno linavyosema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Mungu wetu anataka utakatifu. Ukishabeba utakatifu ni kwamba ndani yako ina maana miungu inayeyuka na inaondoka, haiwezi kukaa hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inatafuta mtu aliye safi. Ndani yake inatafuta mazingira ambayo yamekaa vyema kwa mwanadamu, imekaa vyema kwa mtumishi, imekaa vyema kwa mtu yoyote ambaye anayemtumainia Mungu.
Lakini pia kingine mtu mwingine hawezi kuelewa ni kwamba Mungu, hakuna mtu hapa duniani ambaye alimwazia vibaya. Aliyehukumiwa ni shetani tu. Yeye ndiye aliyehukumiwa kwamba hawezi kutubu shetani. Vyovyote ambavyo upo, kama ni mlevi, kama unalewa sana, lakini pia kama kuna mazingira yako hayajakaa vizuri, ni kwamba kati ya kitu ambacho ndani yako ambacho unahitaji kufahamu ni kwamba Mungu anakupenda. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu yeye kwake, kwako wewe uliye msikilizaji wangu wa Tunduma FM na uliye mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, yeye Mungu kwako ni pendo. Yeye anakupenda. Ndiyo maana anakulinda hata kama unalewa, anakulinda na kuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu anajua ipo siku, anasema utatafuta huu utakatifu, utatafuta hiki ambacho anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu ni kwamba ndani yako miungu haiwezi kukuchezea. Ukiwa mtakatifu ni kwamba ndani yako utatembea kwa uhuru, utatembea namna ambavyo unahitaji kuenenda vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukicheki Warumi 11, Warumi 6 ule mstari wa 23, Warumi 6 ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho shetani anasimamia kwenye neno, na ndiyo maana hata kwa Ayubu, hata kwa Yesu walivyoonana. Kwa Ayubu alimwambia huyu mtu Ayubu umemzingira sana. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta Ayubu aondoe ule utakatifu, alafu Ayubu hakuondoa ule utakatifu. Cheki kilichotokea, kwa sababu ndani yake shetani anashitaki kwa Mungu, kwa sababu shetani hana sheria hata moja. Yeye hapo alipo shetani hajaumba hata inzi, hawezi kuumba kitu chochote. Ndivyo alivyo shetani. Kwa vyote anatumia zile sheria ambazo Mungu ameweka. Kwa hiyo kama anatumia zile sheria Mungu alizoweka, ndizo ambazo anakuja kuwahukumia wanadamu. Ndio maana alimwambia Ayubu, akamwambia hapana, yani yule mtu umemzingira sana. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alitunza utakatifu. Kwa hiyo akawa mtakatifu. Wakati shetani Yesu anaongea kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kwa sababu ndani ya mshahara ukifanya kazi, dhambi ikifanya kazi, kwa hiyo inadai mshahara. Kwa hiyo kama dhambi ikifanya kazi kwenye mshahara wako, ina maana ni kwamba mauti inadai kile kitu kife. Kama ukifanya dhambi kwenye biashara, ni kwamba kwenye maandiko matakatifu yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, kwa hiyo inatakiwa biashara ife. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ukifanya dhambi kwenye mwili wako, ndiyo maana kuna ukimwi, ndiyo maana unakuta kuna watu wanapata magonjwa mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi inaanza kudai mshahara. Kwa hiyo inavyodai mshahara, unajishangaa mtu kapata magonjwa, anaanza kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba hawezi kujinasua, kwa sababu ile ni andiko ambalo shetani anaenda kupeleka kule kwamba cheki, huyu amefanya hiki na anatakiwa ahukumiwe. Kwa hiyo inahukumiwa. Kwa hiyo ukifanya dhambi kwenye mwili, ni kwamba ndani yako unajishangaa mwili ndio unapata mauti. Kwa hiyo ukifanya dhambi kwenye mazingira yoyote, kama ni ofisini, ina maana kitu ambacho cha ofisini unatangaza, ina maana ni kwamba kinaanza kudai mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipojua hiki kitakusumbua sana. Lakini shida yake ni kwamba miungu, maana ndiyo inayosimamia vile vitu ambavyo adui shetani anavyo na anavyovifanya.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona watumishi wa Mungu wengi unakuta saa nyingine namna ambavyo alikuwa, saa nyingine haendi kanisani, saa nyingine alikuwa anakuwa vizuri, saa nyingine ghafla ameingia ameokoka, ghafla anakutana na upinzani huo. Kwa hiyo akikutana na upinzani, kwa sababu shetani anaachilia kile ambacho ili kukutoa kwenye mfumo. Kwa hiyo usipokaa sawa, ni kwamba unajishangaa haupati kile ambacho unahitaji kupata. Kwa nini? Kwa sababu kile unachohitaji kupata ni kwamba kinategemea. Inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu ni kwamba ndani yako ni kwamba kuna vitu vitakuja kwa sababu unaviamrisha, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndani yako kama huwezi kujua hiki kitu kitakusumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unahitaji kufahamu neno linavyosema mshahara wa dhambi ni mauti, ni kwamba mauti inaanza kudai kwenye chochote ambacho ukikifanyia dhambi. Kwa hiyo ukikifanyia dhambi kinaanza kudai mauti. Kwa nini? Kwa sababu chenyewe kipo kihalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Ufunuo 3 ule mstari, Ufunuo 3 ule mstari wa kwanza. Ufunuo 3 ule mstari wa kwanza, na neno la Mungu linasema, na kwa malaika waliopo kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anasema ninajua matendo yako, lakini moyo wako, lakini mambo yako yamekufa. Hata kama unapumua, lakini ndani yako ni kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi kuenda. Anasema napajua mahali funguka. Na ndio maana umewahi fikiri unaenda kwa walevi ambao sio kwamba nawatukana, lakini wale wanaokunywa pombe, unajishangaa unaenda kule kacheki kitu wanachosema, huwezi kujifunza kitu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake hakuna kitu ambacho kinaweza kuzalishwa. Kwa sababu nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kitakachosemwa ni kitu cha kujikatia tamaa. Ni kwamba akiamka asubuhi anajishangaa namna ambavyo anaona ni kama yani hawezi kurudia vile alivyofanya jana, lakini kwa sababu ya miungu lazima inamlazimisha afanye. Na inaweza kukwambia mke huyu sio mke wako, sawa, ni miungu hiyo. Inaweza kukwambia tafuteni wengine. Kwa nini mwingine hawezi kunielewa? Unaweza ukatafuta fedha ukawa huna fedha, miungu haiwezi kuna, lakini miungu ikihusika kukutafutia fedha ni kwamba itakupa na matumizi ya kutumia hizo fedha. Kwa nini? Yatakwambia oa mwanamke mwingine Dar es Salaam, oa mwanamke mwingine Pemba, oa mwanamke mwingine Iringa, oa mwanamke mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ndio inayokuamulia, kwa sababu ni miungu tu ya ukoo inakwambia oa mwanamke mwingine. Yani kuwa na mwanamke mmoja ni umaskini, kuwa na mwanamke mmoja ni umaskini. Kwa nini? Ni miungu. Yani kwamba inakutofautisha, ni kama wanawake wako tofauti. Unasema nitaoa mrefu, nitaoa mfupi, nitaoa huyu, nitaoa huyu. Kwa hiyo ni kwamba ndani yako sio wewe una maamuzi yako, kwa sababu ukikaa ukifikiri unajishangaa yule mke wako ndiye yuko sahihi, yule mke wako aliyekuwa wa kwanza ndiye yuko sahihi. Kwa hiyo miungu itakuamulia kwamba hapana, huwezi kukaa namna hivi, lazima ukae. Mwingine hawezi kuelewa sana, kwa sababu namna ambavyo ilivyo ni kwamba miungu ina kazi sana. Namna ya kutoka kwenye hiyo miungu lazima iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo usipokuwa mtakatifu ni kwamba miungu haiwezi kukuacha.
Amen.
Unaweza kuwa na milioni 2, unaweza kuwa na milioni 10, unaweza kuwa ukapata hata milioni 50, lakini cheki matumizi itakayokuamulia kutumia hayo matumizi ni miungu. Kwa nini? Kwa sababu itakuamulia tu sasa hivi, kodisha gari, nenda Mbeya, nenda guest fulani, ndo nenda. Kwa nini? Una mamlaka.
Haraka unaondoka kwa sababu utadanganya kwa mke wako, utadanganya, utamwambia mimi naenda sehemu, na mara moja utasema uongo na ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ulichokamatwa, umekamatwa na miungu, na ile ni madhabahu za miungu. Kwa hiyo ili ufanikiwe unahitaji kuwa mtakatifu. Kama hujaokoka inahitaji kuokoka. Ukiokoka ndipo inakupa uhalali wa ile miungu kuitawala na namna ambavyo unahitaji kuishi maisha yaliyo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwingine haelewi. Unaweza ukaona ukawa wewe ni mtumishi, lakini ghafla unasumbuliwa na magonjwa ambayo wanasumbuliwa na ukoo wako, wanasumbuliwa hao. Kwa hiyo Isaya, tuache Isaya kabla sijasoma Isaya, tufungue Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza ule mstari wa 10, Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, naye alipoona haya akaondoka akaenda akahifadhi roho yake, akaficha Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. 8. Akainuka akala, akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana na usiku, mchana na usiku, hata katika ngao ya mlima wa Mungu. Na ile nyingine nasema, ndipo Yezebeli akampeleka ilivyo. Elia alifika mahali akakata tamaa, miungu inamrudisha nyuma, akamwambia yule, kwanza akajificha. Alivyojificha, cheki kilichotokea. Akajificha, alivyojificha ikabidi Mungu ampe chakula, ampe meza ya Bwana, ampe meza ya Bwana, akala. Inasema akala, akaenda kwa nguvu ya chakula kwa siku 40.
Amen.
Lakini ghafla akakata tamaa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla akakata tamaa. Kwa nini? Yezebeli ni mwanamke yuko mmoja, lakini yeye Elia ameua watu 450. Ghafla mwanamke mmoja ambaye anasema nitatuma miungu, Elia akajificha kwenye kijito, akaenda mpaka kwenye wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba hana namna, amefanya maajabu, Mungu amejidhihirisha, lakini anakimbia mwanamke mmoja ambaye ni Yezebeli. Kwa nini? Kwa sababu anasema nitatuma miungu. Kwa hiyo akituma ile miungu ni kwamba ndani yake hawezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya miungu kuna shida kubwa, kwa sababu miungu ikitawala. Na Elia akajificha, akaenda kujificha, akajificha, hajui namna ambavyo anafanyeje, na akajificha, anaogopa miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini asante Mungu kwa pamoja na hivyo mpaka kaanza na kusema kwamba kwani baba zangu walikosa nini? Cheki miungu inavyomuliwazisha. Inasema baba zangu walikufa kwani walikosa nini? Kwa hiyo na mimi wala hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue namna ambavyo ilivyo.
Amen.
Mungu ni mwenye uweza, lakini iweni watakatifu kama Mungu, kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho Ufunuo 2 ule mstari wa 13. Ufunuo 2 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu na mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo ukaapo, hapo akaapo Shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri huyu alikuwa ni mtumishi, lakini Mungu anamwambia napajua mahali ukaapo ni penye kiti cha enzi cha Shetani. Alafu anasema kwenye hiyo madhabahu ninafahamu kilichotendeka, hata imeamua kumuua Antipa shahidi wangu.
Ndivyo neno linavyoeleza. Kwa hiyo ilikuwa ni watumishi amekaa kanisani, lakini Mungu anamwambia napajua mahali ulipokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani. Alafu anasema nafahamu namna ambavyo ilivyo. Kwa nini? Miungu ameweka mahali pale, lakini anasema hukulikana jina langu, unalitaja jina langu na hukuikana imani yangu, lakini napajua mahali ulipokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani. Wewe unafikiri Yesu au Mungu anatokea na kukupa majibu unayotaka upewe mahali hapo? Hawezi kukupa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema ninapajua mahali ulipokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani, nawe hukulikana jina langu, lakini najua hapo ndipo ambapo shahidi wangu Antipa alipouawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukicheki namna hivyo, unahitaji kufahamu na kujua maana yake nini juu ya miungu. Miungu imekaa kwenye madhabahu. Umewafikiri miungu imekaa kwenye madhabahu. Wewe unasema umeokoka, wewe unasema unamtumikia Mungu, lakini miungu imekaa. Mungu anasema ninapajua mahali ulipokaa ni penye kiti cha enzi cha shetani, nawe hukulikana jina langu, umelitaja, lakini kwenye hicho kiti sio kiti cha kwangu, ni kiti ambacho ni cha shetani. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya miungu. Neno ni moja kwako msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwamba anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, kama Bwana alivyo mtakatifu, ndipo kushinda hii miungu. Lakini nje ya hapo ni kwamba itakuwa ni shida, kwa sababu iweni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hilo ndani yako lijenge msingi mwema. Lakini msaada zaidi ukitaka kuuliza, namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 ya kwa maelfu na maelfu ya watu ambao Baba wanahitaji kutoka kwenye miungu ili wakujue wewe. Wewe ni Mungu ambaye ni Alfa, wewe ni Omega. Ninakupenda Jehova. Mwezeshe kila mmoja ambaye Baba anasikiliza Tunduma FM na Ebeneza TV. Mpe neema yako ili aweze kukujua, ili aweze kuondokana na miungu. Bwana, mpe neema ya kuwa mtakatifu kama ulivyotuagiza. Iweni watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Tuko tayari mwaminifu katikati ya kuyashika hayo. Mwezeshe msikilizaji wangu, mwezeshe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na kuhitaji. Shalom, shalom. Amen.
Shalom.